Karibu tena katika kipindi cha elimu ya dini kuhusiana na vitabu vya unabii ambavyo kwa wengi tumekuwa tukivisikia tu au tukivisoma tu vichwa vya habari katika Biblia, lakini sasa hawa watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato wana matengenezo wameamua kuvipitia walau kimoja baada ya kingine, kujua kina ujumbe gani kwako wewe msikilizaji na msomaji, lakini hasa kwa wewe Mkristo unayeamini katika Kristo na unayekiamini kitabu hicho cha Biblia, kwa sababu Biblia ina vitabu viko vingi, lakini kuna baadhi ya vitabu ikiwemo Danieli, Ufunuo na vingine vingi ambavyo hasa vinahusu nabii na ambavyo vimejaa mambo ya utabiri. Wengi tumekuwa hatuvitumii sana na wengi tumejikita katika tu kusoma labda Agano Jipya kidogo na Agano la Kale kidogo. Basi kwa fursa hii ya watumishi wa Mungu kutoka kwa Wasabato Waadventista wa matengenezo, basi nafasi nzuri ya kuweza kupanua elimu yako katika uwanda au uwanja wa dini. Karibu Mchungaji Japhet Mbuba kwa ajili ya kuweza kuwalisha wasikilizaji na hasa wa wale wote ambako masafa ya 89.5 yanafika.
Ubarikiwe sana mtangazaji. Tunashukuru kwa vipindi hivi vinavyoendelea kuendeshwa katika redio hii, nasi tuna imani kabisa kwamba kupitia vipindi hivi ambavyo viko mahali hapa, wasikilizaji wetu mahali popote walipo waendelee kutufuatilia. Ni masomo ambayo tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya unabii, hasa vitabu viwili, Danieli na Ufunuo. Na leo kulingana na muda itabidi nijikite kwenye kitabu pia cha Ufunuo ambacho pia kinahitaji kuelezea historia ya kanisa ilikotoka. Kuna watu walikuwa wanatuuliza, mbona kuna tofauti kati yenu na Waadventista wa Sabato? Kwa huwezi kujua bila historia. Historia ni ya muhimu. Kwa hiyo tuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Kabla ya kuzungumza lolote, mimi ni mchungaji Japhet Abraham Mbuba, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reformer IMS. Namba yangu ya simu ni 0752 39 74 84. Wasipige kwanza sasa hivi mpaka tutakapotoka redioni. Yeah. Hebu tuanze na ombi.
Mimi ni mzee Edson Mkulu Mazieta kutoka kanisa la Sabato Matengenezo wilaya ya Ulanga Mahenge. Tuko pale Isongo, ndipo palipo na kanisa la kwetu. Tumekuja hapa Ifakara karibu kwa wiki mbili sasa kuja kuungana na ndugu wapendwa hawa kwa ajili ya kurusha matangazo haya katika redio hii Pambazuko. Basi tuombe kabla ya mchungaji hajapata kuendelea na neno.
Yeah.
Hebu tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, katika pendo lake Yesu Bwana Mwokozi wetu, asante kwa rehema na fadhili na upendo wako. Asante kwa ajili ya majaliwa haya tena. Tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii, umetutetea, umetupigania hata utupatie tena fursa hii katika siku ya leo kwa ajili ya kuendeleza vipindi hivi. Tunajikabidhi mkononi mwako, na zaidi sana na wasikilizaji wetu wanaendelea kufuatilia mazungumzo haya, hasa katika mafundisho haya, kaendelee kuwatayarisha vizuri wale wote ambao wanaendelea kuwa na shauku kwa ajili ya neno lako, ili wale wote waliokusudia uzima milele tukapate kuungana wote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukiamini utatenda kuzidi yote haya, kwa tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.
Amen.
Amen. Tunashukuru mzee wetu. Karibu dokta.
Asante. Naitwa Tabibu Matthew Steven Manyirizu, niko hapa hapa Ifakara, ni muumini wa dhehebu hili la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo. Tuko Ifakara maeneo ya Mbasakati, karibu kabisa na mitiki ile ya Kwatoni.
Unawaambiaje walio jirani hapo?
Aha, waendelee kutusikiliza na kuja pia kanisani kwa ajili ya kujifunza zaidi mambo ya unabii na mafundisho mbalimbali ya Yesu Kristo.
Yeah, kwa sababu muda redioni unakuwa ni mdogo. Sasa tunajitahidi kujibalance, lakini wale wanaoendelea kupata fursa, tupo kwa ajili ya mafundisho mbalimbali. Kuna watu wanatuona hapo, wanakuja, tunaendelea kujifunza nao kwa upana zaidi. Yeah. Kwa hiyo muda huu tuendelee kuwakaribisha wasikilizaji wetu mahali popote pale walipo, wanapoendelea kusikiliza redio hii, nasi tunaendelea na unabii ambao tunaendelea nao sasa hivi. Kidogo kulingana na muda wetu tutagusa kitabu cha Ufunuo. Msomaji,
Naam,
kabla ya kugusa Ufunuo, si ndio?
ndiyo cha Daniel.
Tulikuwa kitabu gani? Lakini mambo mengi tulihitaji kuyaelezea kulingana na muda, lakini tunahitaji basi tuende na pointi chache.
Kwa sababu katika Danieli ile sura ya 11 nilihitaji nielezee vita ya Urusi na Ukraine kwamba ilitabiriwa, si ndio?
Ndiyo,
Lakini anyway, turudi sasa kwamba tulikuwa tunaendelea na yale masomo yetu ambayo masomo yetu tuliyokuwa tunaendelea nayo, tulikuwa kwenye ile pembe ndogo. Ndilo lilikuwa somo letu kubwa katika kipindi hiki ambacho tuliona kabisa kwamba imebadilisha mambo mengi. Lakini vile vile katika kubadilisha mambo mengi tukaja kuona kabisa kwamba si sheria tu, si ndio?
ndiyo.
Lakini pia na majira, lakini pia na Pasaka, lakini pia na ubatizo, lakini pia na tunaweza tukasema kwamba umizimu. Ni mambo mengi, lakini tunazidi kugusia ile pointi ambayo tunataka tuizungumze kwenye kitabu hiki cha Ufunuo. Lakini jana tulikuwa tukiendelea kwamba ili uweze kupata Roho Mtakatifu, kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kukielezea sana ni sheria ya Mungu iliyovunjwa, iliyokanyagwa. Lakini katika kukanyagwa kwa sheria hii ya Mungu tumeona kabisa kwamba tutahukumiwa kwa sheria hiyo hiyo ambayo mwanadamu hawezi kutambua dhambi ila kwa njia ya sheria.
Sheria.
Sasa jana tulitaka tuonyeshe ni jinsi gani ambavyo Mungu aliweka siku ya kuabudu. Tuliisoma jana tena kwa upana kabisa, lakini pia tuliona kwamba kuna namna ambavyo mtu anapoweza kuhitaji kupata Roho Mtakatifu ni lazima pia azishike amri 10. Ndipo Mungu atamwomba Baba,
Roho Mtakatifu.
Yesu atamwomba Baba ili ampatie Roho, ndio Roho wa nini?
Mtakatifu, Roho wa kweli
Lakini tuliona kwamba kuna roho nyingi ambazo zinahitaji ishara na nini?
na miujiza.
Na miujiza. Ndipo tulipoishia.
Ndiyo.
Sasa swali, kwa nini kuwe na dini nyingi duniani? Msomaji, kabla sijaanza Ufunuo, kwa sababu kwenye Ufunuo anasema kuna mnyama, si ndio?
Naam. Ndiyo.
Watu wote wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watatiwa chapa katika kipaji chao cha uso au katika mkono wao wa kuume. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, lazima awe na jina au chapa ya mnyama huyo ambayo hesabu yake ni 666, si ndio?
Na sita. Ndiyo.
Haya yote yalihitaji yafafanuliwe vizuri, lakini pia anawafanya wote kumsujudia mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti limepona. Kwa atatengeneza tena sanamu ili watu wote waisujudie, na watu ambao wote hawataisujudia sanamu atawafanya wawawe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa turudi sasa kwamba kwa nini kuwepo dini nyingi duniani, si ndio?
Ndiyo.
Kwa nini baada ya pembe ndogo kubadilisha haya yote? Msomaji, hebu twende katika Marko 7 fungu la 6 na la 9.
Naam. Marko 7 fungu la 6 la 9 nasema, akawaambia, Isaya itabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Akawaambia, ndiyo. Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Vema. Akawaambia vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Mapokeo yenu.
Kwa hiyo kumbe, tunapopambana kwamba sheria za Mungu zimebadilishwa, ni kitu ambacho watu wanahitaji wakijue vizuri kwamba amri ya pili imebadilishwa, imeondolewa, amri ya nne imebadilishwa, si ndio?
Ndiyo.
Badala ya kuabudu Sabato, watu wanaabudu siku ya kwanza ya juma, si ndio?
Ndiyo.
Sasa anasemaje katika Yeremia 16 mstari wa 11 hadi 12?
Yeremia sura ya 16 mstari wa 11 mpaka 12 inasema, ndipo utakapowaambia, ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi,
Ndipo utakapowaambia ni kwa sababu ya baba zenu wameniacha mimi, anayesema ni Bwana,
asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasiishike torati yangu.
na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuabudu, wakaniacha mimi, wasizishike amri zangu,
Na ninyi mmetenda mabaya kupitia baba zenu.
nanyi mmetenda mabaya kupitia baba zenu.
Maana angalieni, Mnanenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya,
Mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa mioyo
wake mbaya.
wa moyo wake mbaya.
Msinisikilize mimi
Msimsikilize Mungu. Kwa hiyo sasa ni kwamba ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wameenda kutumikia miungu mingine ambayo Mungu hakuwaagiza, lakini wamemwacha nani?
mingine. Umemwacha Mungu, sheria zake au torati zake.
Na kuziacha nini? Zile sheria zake. Sasa Mungu hawezi kuwa na amani na watu hao. Lakini kwa nini haya yanatokea? Msomaji, kwa nini yanatokea? Isaya 29 mstari wa 13 na 14. Kwa nini yanatokea?
Isaya 29 mstari wa 13 mpaka 14 nasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Bwana kanena, ndiyo mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza,
Ndiyo kazi ya ajabu na muujiza,
na akili za watu wao wenye akili zitapotea,
na akili za watu wao wenye akili zitapotea,
na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa, si ndio? Ni kwa sababu gani?
Ndiyo,
Watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa nini?
kwa midomo tu
Kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho walicho nacho kwangu ni maagizo ya nani?
ya wanadamu,
Ndio maana kule Isaya anasema alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki kwamba imeandikwaje? Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
ya wanadamu.
Kwa hiyo sasa haya yote ndio tunayoyazungumza kwamba watu wanapaswa watambue kabisa kwamba tunahitaji kumwabudu Mungu wa mbinguni, tunahitaji kumtafuta Mungu wa mbinguni, sio kwa maagizo ya wanadamu, kama vile tulivyojifunza lile fungu kwamba koikoi angani, si ndio?
Ndiyo,
Bayuwayu, kolongo wanafahamu amri za nani?
za Mungu,
Lakini mwanadamu hazijui amri za nani?
amri za Mungu,
Mwasemaje tuna torati ya Bwana, si ndio?
ndiyo,
Wakati huo mkiivunja, tazama kalamu ya uandishi yenye nini imeifanya kuwa nini?
yenye uongo kuwa uongo.
Kwa hiyo sasa tunahitaji hapa tutambue kabisa kwamba haya mambo yanatokea kwenye unabii yalitabiriwa. Msomaji, Wakolosai 2:22 na 23 anasemaje?
Naam. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 23 nasema, mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa,
Ya mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
hali mkifuata maagizo na mafundisho
Wanafuata maagizo na mafundisho ya nani?
ya wanadamu.
Ehe.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe
Katika namna ya ibada waliojitungia nani?
wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali,
Ehe. Na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu.
lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika namna ya ibada mliojitungia,
Wenyewe.
si ndio?
Ndiyo,
Kumbe kuna ibada ambazo watu wamejitungia wenyewe,
ndiyo,
si Mungu aliyewapatia ibada ya kumwabudu nani? Mungu.
Mungu wa kweli
Kwa hiyo tunapozungumza kwamba kuna aina ya ibada ambazo watu wamejitungia wenyewe, ndio maana tunafuata kule kwenye unabii ambao unasema pembe ndogo ataazimu kubadili majira na nini?
na sheria.
Na sheria. Kwa hiyo sasa ukishabadili majira na sheria miongoni mwa zile amri 10 za Mungu, si ndio? Ndio maana tunasema amri ya 4 imeondolewa inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, si ndio?
Ndiyo.
Sasa imebadilishwa na ile amri ya pili imeondolewa kabisa. Kwa hiyo sasa kuziondoa kulikuwa na maana gani? Msomaji, Isaya 9 fungu la 13.
Naam. Isaya 9:13 mpaka 16 inasema, lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyewapiga, wala kumtafuta Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia,
Bwana atakata katika Israeli kichwa na nini? Na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
kuti na nyasi katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Ndio nilikuwa nayazungumza hapa, si ndio?
Ndiyo,
Juu ya manabii. Achana na unabii, kuna manabii. Kwa manabii wanahitaji waende kwa sheria na ushuhuda, si ndio?
ushuhuda. Ndiyo,
Yaani kama mtu anahitaji kujiita nabii, apimwe katika amri 10 za Mungu. Je, ameshika amri 10 za Mungu?
Iwapo hajashika amri 10 za Mungu, Biblia inamhitaji
Ni mwongo.
ni Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini katika maandiko kiunabii anasema yeye ni nani?
Ni mkia.
Ni mkia, ni mkia, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba haya yote ni Biblia inasema. Haya, twende mstari wa 16. Anasemaje?
Kwa walioongozwa na watu hao, wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao,
Kwa maana kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao.
na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Utapona.
Unaangamia.
Yaani hawa wanaokuongoza, si ndio?
Ndiyo.
Ndio wanaoikosesha dunia, ndio wanaoikosesha jamii. Badala ya kuwafundisha watu kuzishika sheria za Mungu na amri za Mungu. Sasa wamerudi kama nilivyozungumza kutabiri mambo ya uongo. Sasa hivi dini zimekuwa biashara. Tutaona. Msomaji, Ezekiel 26, 22, 26 hadi 28.
Naam.
Ezekiel 22 mstari wa 26 hadi 28. Anasemaje?
Inasema, makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Wachungaji wake wameihalifu sheria yangu. Maana ya makuhani ni wachungaji.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Ndio.
Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu,
Wamefumba macho yao wasiziangalie nini?
sabato zangu.
Sabato zangu.
Nami nimetoa unajisi kati yao.
Nimetoa unajisi kati yao.
Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo,
Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakilalua mawindo yao, ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu.
ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali.
Kumbe wanatafuta nini?
Faida isiyo halali, faida kwa njia isiyo halali.
Msomaji, wanatafuta nini? Twende, kanyaga twende.
Na manabii wake wamewapakia chokaa
Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyochokorogwa vyema, wakiona ubatili
isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana kusema neno.
na kuwatabiria maneno ya uongo. Wanasemaje? Bwana Mungu asema hivi, ijapo Mungu hata hajaongea nao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa yani kuna lugha nyingine hivi wanasema kupaka mafuta kwa mgongo wa nini?
Wachupa
Sijalijua hilo fungu vizuri, si ndio?
ndiyo
Sasa hapa hawa manabii wamewapaka watu wao nini? Chokaa isiyofanya nini?
chokaa isiyokorogwa vizuri vyema,
Isiyokorogwa vizuri, na huku wakiendelea kuwaongoza kwamba Bwana amesema hivi, lakini wakati huo Bwana hajafanya nini?
hajawaambia neno.
Hajaongea nao, hajaongea nao kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana tunasema, msomaji, twende Ezekiel 33, 31 hadi 32.
Naam.
Anasemaje?
Ezekiel 33 na 31 mpaka 32 nasema, nao huja kwako kama watu wajavyo,
Nao huja kwako kama watu wajavyo,
nao hukaa mbele yako kama watu wangu,
nao hukaa mbele zako kama watu wangu,
nao husikia maneno yako, wasiyatende.
nao husikia maneno yako wasiyatende.
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi,
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi,
lakini mioyo yao inatafuta faida yao, faida yao.
mioyo yao inatafuta nini? Kwa hiyo ndio maana kuna kutafuta faida kupitia dini. Yaani sasa hivi watu wamefikia mahali wanafanya, yani ni kama biashara, yani dini kama imekuwa biashara. Ndio maana hata jana nikasema watu, Mungu alisemaje? Mmepewa bure, toeni.
Toeni bure
Sasa manabii sasa hivi kama nilivyozungumza kwamba wanatafuta mafuta, wanatafuta maji, wanatafuta heleni, wanatafuta cheni, wanatafuta mikufu, sijui chumvi, sijui yani vitu vya maji, yani vitu vya ajabu. Wakati Yesu anasema hata kipindi cha Yohana akawaambia ni kizazi cha zinaa kinataka nini?
ishara.
Ishara na miujiza. Kwa sasa msomaji, tunachohitaji kukizungumza, twende Warumi 16.
Naam,
Hujamaliza hapo, tazama.
sijamalizia. Natazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri.
Tazama. Ndio.
Maana wasikia maneno yako, lakini hawayatendi,
Wanayasikia maneno amri zako, lakini hawafanyi nini?
hawazitendi.
Hawazitendi. Warumi 16:18.
Warumi 16:18 inasema, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo.
bali matumbo yao wenyewe, matumbo yao wenyewe, matumbo yao wenyewe.
Nini? Nini? Kanyaga twende.
Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Na kwa maneno laini. Yani kumbe ndio maana tunasema kwa nini kutokee kuzikataa sheria za Mungu? Ni kwa sababu wanahitaji watu kuyafanya makanisa kama biashara. Lakini tutafute ukweli ambao unaweza ukatupeleka mbinguni.
Yesu huyu tunayehitaji kumwabudu hakufanya vitu vya namna hii. Alihitaji watu waende kwa sheria na ushuhuda, si ndio?
Ushuhuda. Ndiyo. Naam.
Msomaji wa Filipi 3:19.
Wafilipi 3:19 nasema, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, ni tumbo, ni tumbo.
Ehe. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni nani? Mungu wao ni nani? Ehe.
Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani,
Ehe. Hawanii mambo ya mbinguni, ni mambo ya wapi?
ya duniani.
Kwa hiyo ndiyo maana tunazungumza, tunasema hebu tujaribu kuwaelekeza watu kwamba Yesu anaokoa, si ndio? Lakini njia inayotumika kuwaokoa watu watambue kwamba Yesu alikufa msalabani kwa sababu gani? Ya uasi wa sheria. Adamu alipovunja amri za Mungu ndipo ikatokea kwamba uasi ukatokea duniani. Sasa Yesu amekuja kutukomboa kwa njia ya sheria kupitia damu yake, kwa sababu damu amri ukizivunja zilikuwa zinahitaji uhai. Sasa watu badala ya kuwapeleka watu kwa Kristo wamevumbua mavumbuzi ambayo Yesu hakuyafanya. Msomaji, Ezekieli 34 fungu la 9 na la 10 anasemaje?
Naam. Ezekiel 34 na mstari wa 9 na wa 10 nasema, kwa sababu hiyo enyi wachungaji,
Kwa sababu hiyo enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji,
Anasemaje? Mimi ni juu ya wachungaji.
nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao,
Mungu atahitaji hao washiriki mikononi mwako.
nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo,
Mungu atawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha hao kondoo,
nao wachungaji hawatajilisha
nao wachungaji
wenyewe tena.
hawatajilisha wenyewe tena.
Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao,
Nami nitawaokoa washiriki vinywani mwao wasiwe.
wasiwe tena chakula chao.
Msomaji, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina.
Mungu atubariki.
Amina.
Unajua maneno ni mazito, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli.
Mungu hapendi tupotee, na Mungu hapendi tupotee.
Hata mtu achukie Biblia itabaki kuwa Biblia, na ndivyo inavyosema, na ukweli utasemwa wazi hadharani.
Ni kweli, ndio unaotutakasa.
Tuponywe.
Amina.
Sasa kama tumefanya makanisa kuwa biashara, lakini uasi wote mkubwa umeanzia kwenye pembe ipi?
Pembe ndogo.
Msomaji, Mungu abariki sana kwenye kitabu cha Danieli.
Naam. Amina.
Tulikuwa na mambo mengi ya kusema, muda wetu hauturuhusu sana kwenye kuichambua hii Danieli, ila watu watambue kwamba tulikuwa tukicheza na pembe ndogo, lakini pia imechambua mambo ambayo yatafanyika wakati wa mwisho, kwa sababu kitabu cha Danieli kilianza mwaka 1798 na ni kitabu cha wakati wa mwisho.
Amina.
Sasa hiki kitabu cha wakati wa mwisho kimeonyeshwa haya yote yatakayofanyika katika ulimwengu. Kwa hiyo hebu watu wamtafute Mungu wa mbinguni, watu wamtafute Yesu waweze kuokolewa.
Amina. Amina.
Tusikubaliane na uongo ambao jua linawaka halafu na sisi tunaingia kwenye viwango hivi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Msomaji,
Naam.
tujaribu kidogo kugusa Ufunuo.
Ndio, nimekupata.
Unanipata? Tujaribu tena kugusa nini?
Ufunuo
Tuguse kidogo tu kwa sababu muda wetu wa redioni hapa, ijapo walisema tutamaliza tarehe ngapi?
tarehe 14.
14, lakini wasije wakashangaa kwamba mbona tarehe ni kama zimeendelea, si ndio?
Tunaendelea. Ndio.
Ni kwa sababu kuna mambo yalitokea nje ya uwezo wetu, maana mitambo hii wakati mwingine na yenyewe inaweza ikaleta nini?
Ikaleta shida.
Kwa hiyo watambue kabisa kwamba mtambo ulipoleta shida, basi ndio hizi tarehe ambazo wakati mwingine wanaweza wakaziona kama zimeongezeka. Sasa kuongezeka kwa tarehe hizi ndio hizo ambazo mpaka leo hii tumekuwepo redioni. Msomaji,
Naam.
tuende kitabu cha Ufunuo 22. Ufunuo 22
Ndio. Ufunuo 22 mstari
ya wa 18.
Ufunuo 22 na ule mstari wa 18
Ya maandiko yanasemaje?
inasema, namshuhudia kila mtu asikie maneno ya nabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Mtu yeyote akiongeza. Ndiyo.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Ni kitabu gani sasa? Cha Ufunuo, si ndio?
Cha Ufunuo. Amina.
Ni kitabu gani msomaji?
Cha Ufunuo.
Cha Ufunuo. Kule tulikuwa Danieli, lakini Mungu pia anaonya watu kwamba Mtu awaye yote ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, si ndio?
Ndiyo.
Asifanye nini?
Asiongeze wala kupunguza.
Yeah. Kwa hiyo ndio tunaanza sasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo uzuri wa Biblia saa nyingine inajitafasiri yenyewe, lakini leo hii nahitaji nizungumze juu ya historia. Nahitaji tujifunze juu ya nini?
Ya historia.
Ya historia, si ndio?
Ndiyo.
Kwa nini lazima tujifunze nini?
Historia.
Historia, si ndio?
Ndiyo.
Historia ya makanisa yote inapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Mtu unaweza ukawa unasali kanisa ujitambue wewe uko kanisa gani? Haya yote yamesemwa yako kwenye kitabu cha Ufunuo, lakini wakati mwingine watu hawawezi kuelewa, si ndio?
Ndiyo.
Msomaji,
Naam.
ninapohitaji kufundisha historia, makanisa yote yako katika unabii na historia. Kwa hiyo sasa hapa ndipo watu watusikilize. Msomaji, twende katika Yeremia 6:16.
Naam.
Kuna neno ambalo tunahitaji tuanze nalo sehemu hiyo katika kitabu cha Yeremia 6:16.
Yeremia 6:16 inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ya ehe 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 ehe. Lakini walisemaje?
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya nini?
ya zamani.
Lazima tujifunze. Akina Adamu walitembeaje? Akina Nuhu walitembeaje? Akina Ibrahim walitembeaje? Israeli walitembeaje? Tukaulize, si ndio?
Ndiyo,
Haya, kwa nini akina Kaini waliangamizwa, si ndio?
ndiyo.
Kwa nini kulikuwepo na gharika? Shida gani iliyojitokeza mpaka kukawepo na gharika? Ni mifano ambayo Mungu ameiweka katika maandiko. Msomaji, Ayubu 8:8 anasemaje?
Naam. Ayubu 8:8 inasema, basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta, kwani sisi tu wajana tu, wajana tu,
Ehe, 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 ehe. Sisi ni walini? Tuwaulize nani?
vizazi vya zamani.
Tuwaulize akina Adamu,
Amina,
tukawauliza akina Petro, tukawauliza akina Yakobo kwamba hivi akina Yakobo mlipitapitaje? Akina Nuhu mlipitapitaje mpaka mkaokolewa kwenye safina?
amina.
Tuulize walitembea vipi? Je, waliziacha sheria za Mungu? Msomaji, twende katika Yeremia 18:15.
Naam. Yeremia 18:15 inasema, maana watu wangu wamenisahau, wameufukizia ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa.
Ehe, ehe, ya, ehe, ehe, ehe. Yaani Mungu ameweka njia ya kupita, si ndio?
Ndiyo,
Lakini viongozi wamewakaza watu katika njia zao, njia ambayo haijafanya nini? Haijatengenezwa, si ndio msomaji?
haijatengenezwa. Ndiyo, haijatengenezwa
Njia ambayo haijatengenezwa, wapite njia ya nini? Ya kando. Yaani kwenye mapito ya Kristo, Yesu anasema mimi ndiye njia na uzima, si ndio?
kweli.
Si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa njia ambayo Yesu ameiweka ni njia hii. Hebu twende Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20 nasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ya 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 ndilo yani huo ndio msingi ambao Yesu amefanya nini?
Ameuweka.
Ameujenga, si ndio?
Amina.
Lakini Yesu tulijifunza jana, yeye mwenyewe alikuwa anaenda kanisani siku gani?
Siku ya Sabato kufundisha.
Kwenda kufanya nini? Kusali, si ndio msomaji?
Amina, amina.
Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu ndiyo njia na uzima, ndiyo njia, kweli na uzima.
Kweli, uzima.
Msomaji, tunahitaji kwamba kwa nini kuwepo na historia katika Ufunuo.
Naam.
Wakorinto wa kwanza 15 anasemaje?
Wakorintho
10 mstari wa 5.
wa kwanza 14 mstari wa 5 inasema, lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Ehe, ehe. Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya.
Ehe. Mambo haya yaliandikwa ili iwe mfano kwetu sisi, si ndio?
Mifano kwetu, ndiyo,
Ili tujue wenzetu walivyopita. Endelea.
kama wale nao walivyotamani.
Ehe,
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
ehe, ehe. Iliandikwaje? Ehe. Ya, kwa hiyo mara nyingi Hata sasa hivi makanisa mengi yameingia kwenye dansi, katika kucheza. Unaweza ukashindwa kutofautisha muziki wa Diamond, sijui wanasema Diamond, mimi sijui vizuri, si ndio? Na muziki wa dini.
Ndiyo,
Ila utakalolitambua kwamba ni muziki wa dini, si ndio?
ndiyo,
Ni yale maneno yatakapokuwa yanatamkwa Yesu, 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 si ndio? Ndio utatambua kwamba huu ni muziki wa nini?
ndiyo, wa Yesu, wa dini.
Wa dini, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo ina maana kwamba shetani amebuni mitindo mingi kupitia kizazi hiki cha sasa. Kwa katika kucheza watu wanasema Daudi aliimba na kucheza, si ndio?
Ndiyo,
Lakini hawajajua kwamba Daudi kwa nini alicheza. Hata mpaka mke wake, si ndio?
ndiyo,
Akamwambia imekuwaje mfalme leo amekuwa balaa zuri, si ndio? Kumbe Daudi alikuwa ametembea na mke wa Uria, si ndio?
ndiyo,
Akawa ameasi, alafu akapanga jeshi likamuue Uria. Akarudi kule amechanganyikiwa, anacheza, anavua nguo. Jamani, Mungu anahitaji kuabudiwa kwa unyenyekevu na hekima na akili. Mambo haya ya kucheza cheza, warudi kujifunza vitabu vya Danieli na Ufunuo. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo Danieli amezungumza, nasema Mfalme Nebukadneza aliposimamisha ile sanamu, ndipo alipokuwa anaizindua, alizindua kwa kutumia ngoma, zeze, santuli, filimbi na aina zote za muziki, ili watu wasimame kufanya nini?
kucheza
Kucheza. Kwa hapa nasema sisi tusio watu wa kutamani nini? Haya mambo yaliandikwa kwa mfano kwetu.
kweli.
Msomaji, tunataka tuzungumze.
Naam,
Kuna unabii ambao nilihitaji kuuzungumza kwenye Danieli 8 mstari wa 14, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Ambao huu hapa nilikuwa nimemwambia mtangazaji kwamba unahitaji ubao, lakini sasa hesabu zake ni za zile siku 2000 na ngapi na 300, ambazo siku hizo 2300, si ndio?
na 300. Ndiyo,
Zilianzia mwaka 1000, zilianzia mwaka 550 na ngapi?
457 BC,
Kwa hiyo hizi hesabu zilipokuwa zimeanzia mwaka 457 BC zimekwenda mpaka mwaka 1840 na ngapi?
44.
44. Lakini nilahisishe kwa lugha hii kwamba Mungu dunia hii kila baada ya miaka 2000 kulikuwa na tukio linatukia. Yaani kila baada ya mwaka 2000. Kwa hiyo dunia hii ilipewa miaka 6000. Kwa mfano, tangia mwanzo Mungu anaposema kwamba mwanzo aliumba mbingu na nchi, si ndio?
Ndiyo,
Akasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi?
siku ya kwanza.
Ya kwanza, si ndio?
Ndiyo,
Mpaka kafika siku ya saba ambayo akasema hii siku ni ya kufanya nini?
ni ya kupumzika na kustarehe yoyote ile.
Usifanye kazi kwa sababu siku ya saba imebarikiwa, si ndio?
Amina.
Kwa ina maana kwamba tokea pale ndio ukawa mwanzo wa siku, tarehe, majira na kubadilika kwa wiki mpaka hata miezi na miaka, si ndio?
Ndiyo,
Lakini safina ya Nuhu, Mungu alipomwambia Nuhu atengeneze safina, kutoka Adam mpaka Nuhu ilikuwa imefika miaka 2000. Kukatokea tukio la gharika, si ndio?
ndiyo, dunia kwa maji.
Mungu akagharikisha nini? Dunia kwa maji. Kwa hiyo kutokea pa Nuhu tangu miaka ilipofika 2000 haikuanza tena kuhesabika kutoka moja. Miaka ile ilianza kuhesabika kutoka juu. 1999, 1998, 1997. Sasa huko ikawa BC, si ndio?
Ndiyo,
Ina maana miaka ikashuka mpaka kuja kufika ngapi? Moja. Kwa kabla ya kufika moja, mwaka wa 3 BC hadi wa 4 hapo Yesu tayari alikuwa amezaliwa, si ndio? Yesu alikuwa kwenye ile, yani kwenye miaka ile inayoshuka ilipofika moja tayari Yesu amefanya nini?
ndiyo, amezaliwa, ameshazaliwa
Kwa hiyo ikafika tena miaka mingine 2000. Kwa hiyo inakuwa miaka mingapi? 4000, si ndio?
4000. Ndiyo,
Ya kutoka chini kupanda juu na kutoka juu kushuka mpaka kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu Kristo
Kwa mpaka dakika hii tumefika mwaka
miaka
2020 na ngapi?
6023.
Kwa hiyo tuko kwenye miaka ya rehema. Yaani ndio maana tunasema ni siku za mwisho, Mungu ana rehema. Kama Mungu alivyofanya rehema kwa Nuhu kwamba akawaambia Watu waingie kwenye safina, lakini akatoa rehema ya siku ngapi? Siku 7.
Siku 7
Lakini je, watu waliingia? Wanyama, wadudu, ndege ndio wakaanza kuingia kwenye nini?
kwenye safina,
Kwenye safina. Kwa ina maana kwamba mwaka 27 AD Yesu alibatizwa akiwa na umri wa miaka 30. Kwa nini alibatizwa akiwa na umri wa miaka 30? Alibatizwa akiwa na umri wa miaka 30 kwa sababu alikopa miaka 3 ile iliyokuwa inashuka. Kwa inapofika moja tayari Yesu ana miaka mingapi?
miaka 3,
Miaka 3. Kwa anaenda kubatizwa mto Yordani ana miaka mingapi?
30.
30, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hiyo mwaka 31 AD Yesu alisulubishwa msalabani. Na mwaka huo huo 31 Yesu alipaa kwenda mbinguni, akapakwa mafuta mwaka 31. Kwa hiyo mwaka 34 AD Stefano alipigwa mawe. Tuko pamoja msikilizaji, mtangazaji pamoja na msomaji, tuko pamoja?
tuko pamoja. Msomaji, tuko pamoja.
Kwa hiyo ina maana kwamba mwisho wa Wayahudi baada ya Stefano kupigwa mawe ndio ukawa mwisho wa Wayahudi kuwa taifa takatifu la Mungu, jinsi walivyokuwa wamepewa nini zile sheria. Kwa kipindi cha miaka 3.5 Yesu alihitaji kufanya kazi kwa taifa la Wayahudi, si ndio?
Ndiyo,
Hata alipopaa kwenda mbinguni bado akawatuma wanafunzi kwamba wakafanye kazi miaka 3 kwa nani?
kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi wale wale. Lakini Wayahudi walipoendelea kufanya kazi, si ndio? Twende Mathayo 10:5, anasemaje? Agizo la Yesu kwa wanafunzi wake lilikuwaje?
Mathayo 10 mstari wa 5 inasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Yeah. Ehe. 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 Ehe.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani anasema hivyo?
Yesu anaagiza wanafunzi
Anawaagiza wanafunzi wake kwamba wanapaswa bado waende kuwahubiri nani?
wa Israeli.
Kwa sababu wao ndio waliokuwa ni taifa teule la Mungu. Lakini kwa kule kuidhinisha kumuua Kristo na kwa kule kuidhinisha kumuua Stefano, tayari bado Kristo akalipenda taifa teule la Wayahudi. Lakini hebu tuangalie kama viongozi wa Israeli wangelimpokea Kristo, angaliwatuma kama wajumbe wake kuitangaza Injili duniani kote, lakini hawakufahamu majira ya kujiliwa kwao. Wivu na kutokuamini kwa viongozi wa Israeli vilitokeza chuki na roho za watu ziligeukia mbali kutoka kwa Yesu. Baraza la Sanhedrin liliidhinisha kuuawa kwake. Kwa hiyo Yesu aliondoka kutoka Yerusalemu kwa watu waliofundishwa sheria ya Mungu, akaligeukia taifa lingine kutangaza ujumbe wake, si ndio?
Ndiyo,
Maanake nini? Kwamba hawa Wayahudi wakaendelea tena kushikilia sheria za mapokeo, si ndio?
ndiyo,
Zile nitolee mfano, si ndio?
ndiyo.
Zilikuwa zinakuwa pembezoni mwa lile sanduku la amri 10. Zile sheria, nitolee mfano, wakati mwingine ilikuwa inasema hivi, mtu yoyote atakayezini anahitaji apigwe nini?
Apigwe mawe mpaka kufa,
Kuna siku wakamleta mwanamke mmoja kwa Yesu. Wakasema, Yesu, mwanamke huyu tumemkuta akifumaniwa. Sheria ya Musa ilisema huyu anapaswa kupigwa nini?
apigwe mawe mpaka afe.
Kwa wao wakazishikilia zile sheria zaidi za mapokeo badala ya kuzishikilia sheria za nani?
Mapokeo, amri 10 za Mungu.
Ya. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tumeupokea ujumbe huu kama watu wa mataifa baada ya Wayahudi, si ndio, kukataliwa na Mungu mwaka gani?
Ndiyo.
30 na ngapi?
Na 4 AD.
34 AD, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hebu twende sasa Matendo, twende Matendo 10 mstari wa 5 na wa 6.
Matendo 10 mstari wa 5 na wa 6 inasema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujua nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twageukia mataifa.
Ya. Aha. Aha. Ya. Aha. Aha. Wapenzi, tumepokea injili hii kwa shida. Sisi hatukustahili. Sisi tumeitwa kama watu wa mataifa kupokea ukweli huu. Si kwamba injili ambayo Yesu alikuwa akihubiri Lengo lake kubwa, alihitaji dunia nzima ipate wokovu. Lakini katika kupata wokovu, wale aliowakusudia kwamba wangeusambaza wokovu duniani kote, wakashindwa kuupeleka wokovu dunia nzima. Kwa hiyo sasa Yesu ikabidi awatafute wanafunzi wake. Petro, naam, njoo nifuate. Bwana, mimi nilikuwa mvuvi wa samaki. Akasema pana Petro, hutakuwa mvuvi tena wa nini? Wa samaki.
Wa samaki, wa watu,
Utakuwa mvuvi wa nani? Kwa hiyo Yesu anahitaji kuwafundisha, kuwatuma kazi kwa kuimaliza injili katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo ndio maana ukitaka kuangalia, Petro alitumwa kwa mtu mmoja wa mataifa aliyekuwa anaitwa Kornelio, si ndio?
ndiyo,
Akatumwa kwenda kwa Kornelio wakati ule wa maono. Watu hapa pia wanachanganya, wanasema kuna shuka lililokuwa likishuka afu vitu vikawemo vitu ambavyo najisi na vingine ambavyo sio.
sio najisi,
Kumbe pale Yesu alikuwa akizungumza kwamba Wayahudi na watu wa mataifa walikuwa wamejenga uadui mkubwa, lakini kumbe Mungu Kristo anahitaji kukiondoa kile kiambaza kilichokuwa kimetutenga ili sisi watu wa mataifa tupokee nini? Injili. Sasa sio kwamba ile injili tuliyokuwa tumeipokea iko nje na Wayahudi, si ndio?
ndiyo.
Msomaji, hebu twende Yohana 4 fungu la 21.
Naam.
Sio kwamba injili ile iko nje na nini? Na Wayahudi, ni ile ile.
Yohana 4:21 inasema, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Akamwambia, mama, unisadiki, ndiyo, wala kule Yerusalemu. Endelea msomaji.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa nani?
Kwa Wayahudi, kwa Wayahudi.
Wokovu watoka kwa nani? Wayahudi walikuwa watu gani?
Waisraeli.
Wasabato.
Amina, amina.
Bwana Yesu sana. Wayahudi walikuwa nani?
Wasabato,
Kwa hiyo Yesu ndio lengo la kwamba hii injili ambao walipewa watu wa mataifa, walipewa Wayahudi, wageukie watu wa nini?
wa mataifa,
Sisi ndio maana tumeipokea injili. Si kwamba sisi tu bora kuliko Wayahudi, isipokuwa tumeipokea hii injili kwa neema kupitia kwa kina Paulo, kupitia kwa kina Filipo, si ndio?
Wayahudi. Ndiyo.
Kwa hiyo hii injili Yesu alipowatuma wanafunzi wake tumeipokea kwa shida sana, msomaji.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari injili ikawa imefungwa kwa Wayahudi mwaka 34, tokea mwaka 31 kulikuwepo na rehema mpaka mwaka 34 ile rehema ikawa imekwisha, kwa sababu wakawa wamempiga Stefano nini? Mawe.
Mawe.
Kwa kanisa la kwanza ambalo Yesu alianza nalo, sio kwamba Wayahudi hawakuwepo, si ndio?
Ndiyo,
Akawaita akina Yakobo, akina Yohana, akina Filipo, si ndio? Ili wawe naye katika kazi ya injili, si ndio?
ndiyo.
Yesu ndiye wa kwanza. Sasa tayari hapa Wayahudi wamemkataa Kristo. Sasa Yesu akasema kutakuwepo na makanisa saba, ambayo hayo makanisa saba yatakuwepo katika dunia. Msomaji,
Naam,
hebu twende katika Ufunuo 1 fungu la 20.
ndiyo. Ufunuo 1:20 inasema, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ya ndiyo,
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba,
nyota saba ni malaika wa makanisa mangapi? Saba.
na vile vinara saba ni makanisa saba.
Na vile vinara ni makanisa mangapi?
Saba.
Saba. Kwa hiyo Yesu alisema katika historia ya dunia hii, baada ya kuanguka kwa Wayahudi yatatokea makanisa saba. Lakini kanisa ambalo Yesu alikuwa nalo la kwanza kabisa, msomaji, sasa kanisa hili linaanzishwa, kanisa la mitume ambalo kwenye Biblia linaitwa kanisa la Efeso, ndio kanisa la kwanza.
Naam.
Ufunuo 2 fungu la kwanza hadi la 7. Utasoma tu kidogo hapa.
Ufunuo 2 na ule mstari wa kwanza inasema,
Hilo ndio kanisa la kwanza ambalo Yesu amelianzisha mwenyewe. Tayari Wayahudi wameachwa kwa sababu gani? Wamempiga Stefano mawe, lakini baadhi ya Wayahudi wakamkubali Kristo, baadhi ya Wayahudi wakamkataa Kristo. Yesu akatugeukia na injili ile ile na wanafunzi wake, ili sisi tuipate kama watu wa mataifa. Anasemaje msomaji?
Ufunuo 2 na ule mstari wa kwanza inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ya ndiyo.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio,
Umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio.
ukaona kuwa waongo.
Ukawaona kuwa waongo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Ya. Wala hukuchoka.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
Nina neno juu yako, umeuacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Ya. Ya.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanikola umewapata hapa?
Wapo mstari wa 6.
Anasemaje?
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
Na mimi nayachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la mitume Efeso lilianza mwaka 31 AD hadi mwaka 100. Hii miaka ni ya muhimu. Tumetoka nayo wapi? Kule tangu kuzaliwa kwa nani?
Kwa Kristo.
Miaka inazidi kufanyaje?
Panda.
Na hili ndio watu wanahitaji kulijua. Kanisa hili la mitume la Efeso ndio kanisa la kwanza kabisa ambalo Yesu amelianzisha. Sasa amekwenda nalo. Kukatokea nini katika kanisa hili? Kukatokea watu hao waliokuwa wanaitwa Wanikolaiti, wakaleta mafundisho ya makosa ya uongo yalionekana yakitoka kwa Decimus na Alitinomismus, kwamba hata wao wenyewe ingawaje nao walimwamini Mungu, hawakuendelea sawasawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tutaendelea
Amina.
hapa, tulihitaji tujenge msingi. Tutaanza historia ya kanisa na kuyajua makanisa haya saba, kama Mungu akitujalia. Wasikilizaji wetu mahali popote walipo waendelee kutusikiliza, na pia turudishe kipindi kwa mtangazaji.
Amina.